Ulama wametufundisha katika huququ azawjia, kuna haki kule kwamba usiuvunje moyo wa mwenzako kwa maneno mabaya, wala usizivunje wala usizibeze wala usizitie katika majaribu hisia zake, kwa maana kwamba ukiishi na mwenzako kule, yale maneno yale yachunge vizuri. Huenda ukasema neno likajeruhi hata kuliko kumtia kisu au panga mtu, likaacha majeraha kwa sababu ya maneno tu, kwa sababu ya zile shuur. Kuna breaking heart kule katika mapenzi, wanasema kuna kuivunja nyoyo kabisa. Zile break heart au breaking heart zinafanywa na maneno ambayo sisi tunaambizana wanandoa. Unaweza ukamwambia mke wako neno asilisahau mpaka kuingia kaburini, tena baya zito ngumu, na ndio likachafua mazingira na hali ya hewa pale katika ndoa, ikawa hakuna tena tahabubu, kuna tanafuru, hakuna kukaribiana, bali kuna kukimbiana. Kila mmoja anamkimbia mwenzake, hayuko karibu na mwenzake. Ni maneno tu, ilikuwa usiyaseme mbele yake, ilikuwa asiyasikie, umeyasema. Ndio maana kuhifadhi shuuri za watu, hususan watu wako wa karibu, ni kubwa, ni jambo kubwa. Moja ndio hapa, kuhifadhi shuur na hisia za yule aliyopewa mitihani. Usiropoke mbele yake, alhamdulillah, wala usimbeze, wala usimnyanyapae, wala usimtukane. Huenda yeye hakupewa mitihani, kwa hakika mtihani unao wewe. Angalia hili jambo la kwenda kuharibu mpaka fikra za watu kwa sababu ya kutochunga hisia zao. Huyu anaweza akajitupa, na ndivyo watu wanavyofanya leo mitandao na wapi, watu wanapokizungumza kitu cha mitihani, anayepata mitihani ile hujiona pahali amefika yeye ni nothing kabisa. Mtu akaamua kujiua, mtu akaamua kujitupa, kujitundika kwa sababu ya watu wanavyosema sema, akajikuta yeye kwamba hana future tena, amefika katika point of no return, kwa sababu tu ya kusikia sikia maneno ya kuvunja vunja moyo, kwa sababu tu ya kusikia habari mbaya mbaya, kwa sababu tu ya watu wanavyozungumza juu ya mitihani aliyoipata. Si vyema. Na mengine huwa inavunja mpaka mahusiano ya watu, mtu na babake, mtu na bosi wake, mtu na mkewe, mtu na mwenzake na rafiki yake, kwa sababu ya mitihani iliyotokea. Abu Muslim al-Khawlani, Abdullah ibn Thuwab, katika historia ni mtu aliyekuwa hatari sana miongoni mwa walii wa Mwenyezi Mungu. Anamzungumza Abu Nuaim katika kitabu chake cha Hilya, anasema huyu alipofika kuishi zake kule Syria, alikuwa na mkewe. Ilikuwa katika sunna, katika mwendo wake wa maisha yake alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu sana, na alikuwa mtu aliyeipa dunia mgongo, na alikuwa mtu zahidi wa kupindukia, mtu darweshi wa kweli. Abdullah ibn Thuwab maarufu Abu Muslimin al-Khawlani alipofika Syria akaishi maisha yake, alikuwa karibu sana na mtawala wa pale Amirul Mu'minin Muawiya ibn Abi Sufyan. Mpaka kuna kipindi Muawiya alikufa mtoto wa ndugu yake, watu walipompa taazia, a'dhama Allahu ajraka ahsana azaka, Muawiya alikuwa kimya mpaka watu wakauliza, mbona husemi kitu? Akasema huu si msiba, kufa mtoto mdogo ambaye ni malaika, sisi tunaita kwa Kiswahili, kwenda mbele ya Mola wake, anakwenda katika neema za Allah. Msiba wa kweli angekufa Abu Muslimin al-Khawlani. Namna gani alikuwa anamtambua Muawiya? Anasema msiba hasa angekufa huyu bwana. Mwanzo alikuwa mujabu dawa. Alikuwa desturi yake akienda nyumbani kwake, kabla ya kufika kama mita moja hivi anapiga takbir, Allahu akbar. Mke wake anasikia, mke wake naye anaitikia kule nyumbani kwa kupiga takbir, Allahu akbar. Akisogea katika mlango, kabla ya kugonga anapiga tena takbir, Allahu akbar. Mkewe anapiga naye takbir, Allahu akbar. Wanakaribishana kwa takbir. Akifungua mlango mkewe anasikia takbir tena inapigwa na mumewe, na anaitikia kwa takbir, Allahu akbar. Hiyo ilikuwa ni kawaida yake Abu Muslim al-Khawlani. Kuna bwana mmoja alikwenda kumsubiri nyumbani, akamwambia yupo anasali, msubiri. Akamsubiri, alihesabu rakaa anazoziswali katika mchana ule, akapata rakaa 300 anaziswali za tatawu.
Kuna watu vigogo katika ibadat, na sisi hatuwasemi hawa kwamba tuwaige kama sisi. We swali tu faradhi, usikose alfajiri wala dhuhuri wala alasiri wala magharibi wala isha. Hatukwambii swali na wewe raka 400 au 300 au kadha, swali tu swala za faradhi. Tashabbah fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Alikuwa anafunga sana, mpaka katika jihad za vita alikuwa anakwenda huku amefunga. Alikuwa ni dhakira lillah, kila anapopenda, anapokwenda nyumbani dhikri kabla ya kuingia, dhikri baada ya kuingia, dhikri. Siku moja amefika karibu na viunga vya nyumbani kwake, anapiga takbir, Allahu akbar. Kimya, hasikii sauti kutoka kwa mkewe. Akifungua mlango anapiga takbir, Allahu akbar. Kimya, mke wangu imekuwaje? Kafa, yumo ndani. Akifungua mlango anampata mkewe kakaa kitako, ana udun katika mkono wake ujiti, anapiga piga ardhi. Akimtizama amenuna, amenuna mke. Akajua leo kuna mambo hapa. Nini mke wangu kilichotokea? Maladhi asabaki, kuna nini? Kuna habari gani? Akamwambia, wewe mume wangu uko karibu na mtawala Muawiya ibn Abi Sufyan, uko na mtu mkubwa. Hivi sisi ni wa kuishi maisha kama haya wakati wewe uko na president wa nchi hii, ndo Muawiya, ndo Amirul Mu'minin. Angalia maisha yetu mimi na wewe tunavyoishi, maisha ya dhiki, ya tabu, alafu ndo uko karibu na mtu mkubwa kama yule. Tunaishije sisi katika maisha haya? Tena vipi tutakuwa hatuna hata mtumishi wa kututumikia? Mwambie akupe chochote, maisha yetu tubadilishe. Mwambie angalau tupate mtumishi wa kututumikia. Abu Muslim akajua kwamba kidudu mtu kaja nyumbani kisha haribu, kamharibu mkewe kwa kumpa maneno ya kumharibu, ya kumvunja ule upendo uliokuwepo na zile hisia zilizokuwepo, akiziona mazingira yamechafuliwa. Akanyanyua mikono akasema, Allahumma man khabbaba imraati alayya, man khabbaba alayya imraati fa'ami basara. Ya Rabbi, aliyemchafua mke wangu mawazo akamfisidisha katika hali hii, mpofue macho yake. Na huyu alikuwa mujabu da'wa. Ukisoma history utasikia katika ummati Muhammad yupo mtu alitiwa motoni hakuungua kama Nabii Ibrahim, ndo huyu kule Yemen, Al-Aswad Al-Ansi alivyodai utume, miongoni mwa watu waliowa challenge kwamba waamini utume wake ni huyu. Akamuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah? Akasema naam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Atashhadu anni rasulullah? Al-Aswad Al-Ansi anamuuliza, na mimi je, unashuhudia kwamba ni mjumbe wa Allah? Akamwambia la asma, sisikii, unasemaje? Unashuhudia mimi ni mjumbe wa Allah? Asema inna fi udhunayya waqra, kuna kizibo katika masikio sijasikia, unasemaje? Akamwambia nitakuchoma ndo utasikia vizuri. Alimchoma katika moto, na huyu bwana akasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hakuungua mpaka Umar ibn Khattab kule Madina alikuwa anatamani kumuona mtu anayeshabihiana na Ibrahimul Khalil katika ummati Muhammad, ndo huyo Abdullah ibn Thuwab. Leo mtu ameenda kuifisidi ndoa yake. Ni wangapi waliofisidiwa ndoa zao na watu wa aina hii katika jamii yetu, katika society yetu? Mumeo bwana tajiri mkubwa hapa ni rafiki yake, alafu we mnashindwa hata kununua kitu fulani. Mumeo ni fulani fulani fulani, wote ndo sahibu zake. Kuna watu wanapata shida sana katika hii dunia kwa sababu tu sahibu zao ni watu wakubwa, sahibu zao ni watu viongozi, wanapata shida. Kuna bwana mmoja namfahamu mimi, yuko karibu sana na tajiri mkubwa hapa Tanzania. Basi ananiambia, bwana, mimi hata nikiwa na shida nikienda kukopa watu hawanikopeshi, kwa sababu huyu anatuenjoy tu, anakuja kutukopa wakati yeye yuko bega na bega na fulani, anatukopa sisi. Yani wewe unaonekana yule fulani hela zote nakupa wewe, kumbe yeye lahu a'maluhu wa laka a'maluk, kila mmoja na amali zake. Sasa mkewe huyu bwana alipopata maneno yale akayachukua jumla jumla, yakamuathir maneno. Anasema Waswahili, kinolewacho Hupata. Yani ukikinoa kitu hata kama ni jiti au ubao, ukiunoa kama kisu alafu mchinjie mtu atachinjika. Yale maneno ya kila siku yale yale yanaharibu ndoa za watu. Allahumma man khabbaba alayya imraati fa'ami basarah, ya Rabbi, aliyemfisidi mke wangu mpofue macho. Yule mwanamke alikuja pale akaongea na mkewe huko kwao, ameingia ndani ya nyumba na wauliza watu wa kwao, mbona mmezima taa? Wanamwambia ala, huoni kama taa inawaka? Asema sioni. Akasema basi matatizo. Akasema toba, laqad adhhaba Allahu basari, sioni tena, macho yamepofuka. Pale pale macho yalipofuka. Akarudi nyumbani kwa Abu Muslim, jamani, nisamehewe kwa nilichokifanya. Mkewe Abu Muslim akasema ehe, huyu ndo aliyekuja akaniambia habari hizi na mawazo yote yametoka kwako. Sasa limemsibu dua ulomwombea na kuomba muombee kwa Mola wako tena macho yake yarudi. Akaomba tena na tena Abu Muslim, macho yake yakarudi. Ndiyo maana ninasema maneno ya kumuumiza mtu yanaweza akafika pahali akavunja ndoa, yakavunja uhusiano wake mpaka na Mola wake, akajitundika kwa sababu tu kapewa mitihani, kwa sababu tu kapata balaa miongoni mwa balaya, kwa sababu sisi hatukuchunga shuuri za watu wengine na hali zao na hisia zao. Sema tu kwa siri, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao watakuwa muafina min albalaya. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa wale ambao kama kuna balaa zozote Mungu amewapa ni wenye kushukuru na kumwomba yeye na kusubiri ili tupate innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu.